Nafikiri ndo alikuwa man of the match. Ivory Coast walikuwa na option za ndio ilivyokuwa.
Unafikiri au ndivyo ilivyokuwa?
Walikuwa na uwezo wa mkubwa sana wa kutumia mapana ya uwanja, kwa sababu Max Gradel ni mzuri sana kwenye kutumia channel za pembeni mwa uwanja, the same na Simon Adingra, kwa sababu Adingra ni mzuri sana kwenye matukio ya 1v1, lakini ni mchezaji ambaye ni rana mzuri, mchezaji ambaye ana kasi, ana tunasema na unyumbulifu. Sifa yake nyingine hiyo agility, ni kwa sababu ni mdogo, yuko karibu na center of gravity, akiwa na mpira mguuni hana uwezo wa kufanya movement nyingi ambazo jana nafikiri Ola Aina Sara ukimuuliza sasa hivi anaweza kuambia alikuwa anacheza na pikipiki, kwa sababu Ola Aina jana alikuwa anapata sana tabu kumkaba yule mtoto. Yani
Ni kweli kwamba Sebastian Haller ndo ameibuka mwamba au mokozi kwa Ivory Coast, au ni jina lake tu kwa kuwa yuko kwa kuwa twende kwa Sebastian.
ndo kana malizia hapo sasa. Sebastian Haller
Ni kweli ameibeba timu au ni ukubwa tu wa jina lake ndo unamweka hapo mbele?
amecheza vizuri kwa sababu kwenye mechi kwanza alikuwa na majeraha, ndio maana alikuwa hapati nafasi za kucheza kwenye michezo yao, lakini michezo ambayo amecheza Sebastian Haller amekuwa ni mtu ambaye ametoa ule mchango wa moja kwa moja. Unamuona Sebastian Haller huyu hapa. Na kwenye mechi alifunga goli, amefunga magoli mawili, na goli ambalo amefunga jana linaweza likawa ni goli muhimu sana kwa sababu ya amefunga goli kwenye dakika ambazo Ivory Coast walikuwa wanalihitaji lile goli ili kuweza kuhakikisha kwamba wanauua mchezo, na ndio ilivyokuwa, kwa sababu hakupata nafasi nyingi sana, lakini kuna nafasi moja aliipata, haikuwa nafasi ya 100% ambayo alipiga bicycle kick, na nafasi nyingine aliipata ilikuwa nafikiri kipindi cha kwanza.